Watu wengi wanachanganya kati ya kuuza na kujenga mfumo wa biashara. Mtu anaamini kwamba as long as mimi napata wateja na kuuza, mimi hapo ndo naijenga biashara yangu. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao baada ya muda mwingi kuisha unaanza kujutia ni kwa nini kwenye steji za awali ulishindwa kutengeneza mazingira. Iko hivi, kuuza peke yake haikugarantii kujenga biashara. Usipokuwa na structure ya kuhakikisha biashara yako inaweza kujiendesha wewe ukiwa haupo, hiyo sio biashara. Mpaka pale itakapoweza kufikia stage ambapo biashara yako inakupa uhuru wa muda na kiuchumi kwa wakati mmoja, vinakupa vyote viwili, then that's hiyo ni biashara ambayo imeanza kujenga. Na moja kati ya mbinu ya kwanza itakao kusaidia wewe kusimplify structure yako ni kuwa na kampuni. Unavyokuwa na kampuni, jambo la kwanza, kampuni inakusaidia kwenye engo tatu. Masuala ya kodi, utajua unalipa shilingi ngapi, unatoa shilingi ngapi, umeingiza shilingi ngapi, faida yako ni shilingi ngapi, ili uje kujua percentage asilimia 30 ya ulichokiingiza ni shilingi ngapi ili kumlipa serikali. That's one. Two, issue ya uwajibishwaji. Kampuni inakupa nafasi ya kutenganisha kati ya maisha yako binafsi na biashara yako. Kama inakupa tofauti huu, automatic jibu lake ni nini? Inakutengenezea mazingira ambayo wewe unaweza usiwepo, watu wakaendelea kuwajibishwa, na biashara ikiwajibishwa haikuhitaji upigiwe simu, njoo mara moja, kimbia. Hapana, biashara yenyewe inaweza kushtaki na kushtakiwa, inaweza kujidefend, inaweza kujiendesha vile kama jinsi ambavyo wewe ungekuwepo. Sasa haya yote hayawezekani kama hujasajili kampuni yako. Tatu, uendeshaji. Kwenye uendeshaji kuna vitu viwili. Kuna watu wanaofanya nao kazi na watu wanaofanya kazi chini yako. Watu wanaofanya kazi na wewe, kwa mfano, taasisi za fedha, mfano mabenki, agencies, corporate worlds, watafanya kazi na wewe, wateja individuals. Kama wewe sio kampuni, hamna mtu mwingine anaweza kukupresent mahakamani, benki, kwenye kuomba tenda, kwenye kufanya vitu vyote serious, lazima uwepo. Ukiwa na kampuni automatic, kuna watu utaweza kuwaassign na wao waende kukusaidia kufanya yale majukumu hata ukiwa nyumbani kwako umechill. Ukiweza kufikia level hii, maana yake ni kwamba umetengeneza mfumo wa biashara utakaoweza kujiendesha. Hiyo inakusaidia haya mataasisi kukupokea, kwa maana kwamba kampuni yako inaweza kwenda na mwakilishi mwingine kutoka kwenye kampuni bila wewe na vitu vikaendelea kama wewe upo. Afu engo ya pili ni mifumo ya ndani ya biashara ya uendeshaji. Biashara ina subsystem kama tano. Ya kwanza ni uzalishaji. Namba mbili ni marketing. Unahitaji mtu atakaye kuja kufanya marketing kwa ajili ya biashara yako. Namba tatu, distribution. Watu wakishaelewa biashara yako ipo fulani, wakaipenda, wakaitaka, nani anaenda kupeleka kila kitu kwenye huduma zao, kumpelekea mteja na everything. Hii yote inakuja kwenye distribution. Ukiwa na mtu mwingine wa kufanya, that's good. Namba nne, mtu anayesimamia masuala yako ya finance ni nani? Na namba tano ni nani anayeweza kusimamia wenzake wakiwa wanafanya kazi? Hivi vyote ni B ya uendeshaji. Haya yote hayatokei bila kuanza na kuwa na structure, na structure inaanza kuwa na kampuni. Kama tayari wewe unavyojiona hapo unaingiza at least milioni 5 kwa mwezi, au unataka kuanza biashara yako na una mtaji kuanzia milioni 5 plus kuendelea, wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kusajili kampuni. Gusa hiyo namba iliyopo kwenye caption ya hii video, nipigie. Ukinipigia then mimi nitakusaidia kusajili kampuni yako kama una qualify kwenye hivyo vitu viwili. Lakini kama hujafikia level hiyo, nipigie pia, tutaangalia level iliyopo na tutakusaidia kusajili biashara yako kwa ujumla na kuistructure. Piga simu kwenye namba ipo kwenye caption, ama kama upo Instagram comment neno usajili, na mimi binafsi nitakutumia DM kwako ni namna gani unaweza kuwasiliana na sisi na tutakusaidia kwa haraka.